Lazima wafanye kazi ambayo wametumwa.
Naam, Farhia.
Wanaelekea katika gari, wanasogea karibu na gari, muda wote kutoka hivi sasa watashusha hilo jeneza.
Naam, kwa mwendo maalum. Na walikuwa wanasogelea gari kwa mwendo maalum Farhia, mwendo wa kakamavu, mwendo wa kijeshi, na kama walivyosema ni kwamba protokali zinaendelea, taratibu mbalimbali za kijeshi, na kwa mtazamaji anaweza kaona, lakini kwa msikilizaji tumwambie kwamba jeneza kama ilivyo kawaida, kama ilivyo taratibu, limefunikwa na bendera ya taifa. Huyu alikuwa ni mtumishi wa umma, alikuwa ni kiongozi wa nchi, alikuwa ni amiri jeshi mkuu, na ndio maana shughuli zote zinafanywa na jeshi. Naona sasa wanajeshi wengine wanatembea kwa mwendo wa kawaida wakiwa wanasogea katika maeneo wanaotakiwa kuwa kwa wakati huo, lakini protokali Farhia, kwa wale wanajeshi sasa mwili wanaoshusha, wanafanya utaratibu wa kushusha mwili, na wale wanaohusika moja kwa moja na kujitwisha ama kuubeba ule mwili wanakuwa wametoa kofia, wametolewa. Kuna mtu maalum ambaye anawatoa kofia. Bila shaka ni utaratibu na ni heshima kwa ajili ya kubeba wakiwa hawana kofia zao, lakini wameubeba sasa mwili ule tayari kwa ajili ya kusogeza eneo maalum. Naam, hilo limefanyika, wameshauchukua mwili, wameweka. Akiweza kujua kile kitakachotokea hata kabla hakijatokea. Alisema mtanikumbuka. Pamoja na kwamba kuna maneno mengi aliyokuwa anatupiwa anaambiwa kutokana na maamuzi yake mengi, lakini alisema mtanikumbuka kwa mambo mazuri. Na hiki ndicho ambacho tunakiona sasa, kwa sababu ni kama amekimbia mbio ndefu kwa muda mfupi. Amekimbia mbio ndefu kwa muda mfupi. Kwa hiyo ilibidi akimbie sana ili aweze kuyafanya haya aliyoyafanya bila kusikiliza kelele za kushoto kulia, ili aweze kufikia lengo lake. Kwa hiyo kama ulichokuwa nakisema ni kwamba alisema mtanikumbuka, na ameweza kukimbia kufanya haya ambayo yanafanyika huku ni Zanzibar. Pengine usingetarajia kuona sana, kwa sababu pia kuna kiongozi wake, kuna rais wa upande wa pili, lakini kwa namna moja au nyingine kuna ushirikiano mkubwa kama taifa la Tanzania.
Lakini huyu ni alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya kwamba
Ni kweli.